Babes, for you to have a good boyfriend, a good life, let's do this. Cheers.
Cheers.
Ay, lakini ni tamu.
Aki Joy.
Hmm?
We, na regret sana kukuwa na Kevo. Kila amenidisappoint.
Nilikukataza, hukusikia.
Aki siamini.
Lakini usiregret. Unaona Sam ako na beste alitoka Canada juzi.
Yeah. Canada.
I will.
Ako na gari?
Hey!
Pesa?
So ninaweza kupea boy mwenye anaenda kuwacha nyeshewe.
Ah. So naona unajua taste yangu.
Ah, I got that.
Alafu ni mtall?
Eh, alafu anavaa smart.
Eh? Wow.
Alafu huku, hey, I'm pretty sure utampenda.
Eh? Eh? Oh, thank you. Aki manze fanya ma connection we.
Very fast.
Mm. Alafu sasa, how is your roomie?
Akishirila na ni bo.
Bado ameleta chokora mwingine.
So niyo huyo Pita wake ako kachokora.
Mhm.
Mara anakuja ananiambia, "Joy, unapea chokora kazi mingi," mara anamwongelesha vibaya. Mimi hata sijui mbona tunamlipa.
We, hey, hauna habari. Hauna habari.
Mm.
We huoni huyu Cheryl anamtaka huyu Peter? Hauna habari? Huoni? Mm.
Now I get it.
So,
Unaona before hiyo chokora kuja in our life, hatukuijibizana na huyo Cheryl.
yeah.
Lakini tangu akuje.
Yeah.
Oh.
Nilikwambia. So,
Kwani how comes? Cheryl is my friend.
haki
Anaweza date aje mtu kama huyo shwari?
walai, this life has no balance. Hmm? Unaona huyu Cheryl ni mtu wa high class. Anaamua kudate chokora mwenye ana mavazi, chokora, chokora.
Ndio maana hata sielewi. Sa aje?
We. Sami, pia mimi nashangaa lakini huyu Cheryl walai. Alafu how is your baby?
Imagine hata nikitoka hapa.
Ah.
So hata huoni vile nimedress, I'm going to see him.
We. Eh. So, you're the only lucky girl.
Sasa nimeona message imeingia.
Ah, sio kuniambia hivyo jamani.
Ningeenda na wewe but si unaenda leo shift ya mchana.
Yaani kuna shift ya mchana. Walai, lakini you're so lucky.
Thank you.
I wish ningekuwa na boy kama kama Sam.
Ni God.
Eh, lakini Sam ni cute.
Behind every smile there is a story to tell. But we will talk it another day.
Okay, lakini usalimie Sam, mwambie nitakuja kumsalimia.
I want to go.
Alafu mwambie he's so cute.
Wewe usinyang'anye bwana.
Bye bye.
Bye bye.
Hati lucky. Lucky girl, lucky oh, nenda swimo. Walai. Najua kitu nitafanya. Lazima nitamchomea kwa Sam. Alafu nipite route ingine nimpate Sam.
Hmm.
Hey, anacheza na mimi. Hey. Acha nijipange nikaende kazi.
Babe, lakini nilikuwa nimekumiss.
Yes.
Feel at home.
Asante.
How have you been?
Ah, well.
I've missed you.
Me too. Ah, thank you.
Me more.
Thank you, thank you.
Feel at home kabisa.
Thank you very much.
Hmm?
Yes.
How is work?
Tunajua tu kama kawaida.
I missed you.
Mm. Ah. My baby. Huh?
What will I give you?
Just a drink.
Baby, feel at home.
Yes. Thank you, thank you.
Peter!
Yes, madam.
Peter!
Yes, madam.
Hmm. Niambie.
Uko fiti? Eh, nimefurahi mazee.
Hata mimi nimefurahi kukuona. Nilikuwa nimekumiss.
Kabisa.
Yes, madam. Yes, madam. You called?
Yeah. Yes, I called.
Yes.
Leta mgeni wangu juice.
Thank you, madam. Right away.
And who is Peter?
Chokora mwingine tu anakaa hapa.
Chokora?
Yeah.
Eh. Okay.
Anatusaidianga tu na house chores. Sherin ndiye alimleta.
Sawa sawa.
Mm.
Usijali usijali. Now, sasa vipi kuhusu ule mpango?
Yes, madam.
Kazi yako ni nini? Kwani nimekuwa meza siweke juu ya meza juice.
Welcome, sir.
Thank you.
Mbona unaangalia mgeni wangu? Toka hapa.
I'm sorry, madam.
Babe, never mind.
Hey. Mesema anawasaidia huko hapa ni kwa kazi za ndani.
Anafanya tu house chores, but mi simpendi tangu akuje. Ah.
But why treat him like that?
He's not my type, he's not my class neither.
Oh, not really, babe. He's also a human being, remember?
I don't vibe with him totally. Babe, si ukunywe tu juice, achana na huyo chokora.
It's okay, it's okay, babe. Cheers.
Ile trip ya nini ilikuwaje?
Ah, ilikuwa mzuri. In fact, hata nilikuwa natamani tungekuwa sote.
Babe, juice yangu ina taste aje?
Yes.
Let me have it. Ni kama yangu aliongeza maji.
Mm.
We chokora!
Madam.
Hii ni nini?
Juice, madam.
I have a test.
Have a test.
Unasikia vile umeniwekea vitu zangu maji?
Madam, si iko tu sawa. Wacha nionje tena. Madam, iko tu sawa.
Toka hapa.
Pole, madam.
Good for nothing. Hata sijui mbona namlipa.
Sorry, sir.
Yaani I regret everything.
Babe, hivi ndo mnaishi hapa ndani?
Achana na huyu. Imagine my juice was tasteless.
Lakini mbona umtreat hivi?
So kama hadi juice ananiletea iko mbaya. Si mimi mbaya.
Okay, I don't think it is right when you treat him.
He is the problem. I was not like this before, so you know.
Yeah, but mbona umpige? Na unajua ni mtu mkubwa yule bwana.
Unamtetea?
Okay, si kwamba namtetea lakini tuache haya, tuache.
Me or him?
Ah, no, not really, not really, not really. Sasa ndo nilikuwa nakuelezea kuhusu hiyo trip.
Oh.
Actually it was amazing. Hata nilikuwa natamani tungekuwa sote.
Aki ni job tu ndo inafanya.
Na vile vile niliboeka mazee. Nikakuwa nasema maskini mpenzi wangu. Jamani babe.
We need to have one.
Eh, we plan for one actually. Si unajua vile nakupenda.
Yeah. Mm.
Mm. Jamani. Okay. I think it's time mimi nitakimbia. Si unajua niko na mkutano saa 8. Sasa nataka niwahi kabla wakati nisije nikachelewa.
Yeah.
Si unajua tena.
Okay.
I'll come for you I think jioni, si ndio?
Sawa, bye.
Ah, baby. Ah, hmm. Yes. Ah. Poa, bye.
Sawa.
See you, we'll talk.
Let me escort you.
Okay, thank you.
Acha nikubebe.
Okay. Now, sasa alafu kule kwingine umesema.
Ah, huko nitakukol.
Ah, hey. Tajiri. Hii ni maisha London. Mm. Si tutaishi life kama hii kweli. Hadi gazeti. Tusomange gazeti hata.
Ah, Peter.
Ah.
Maisha London.
Eh, maisha London.
Eh, London ndio lakini hiyo ni juice.
Hey, ni juice. Sijai kunywa juice.
Hujai kunywa?
Ai.
Achana na juice, umewahi tumia hiyo glass.
Wacha tu. So, tunakunywa?
Eh. Ah ah, pole pole wewe ina pole pole.
Mhm. Wanafanyanga hivi.
Eh, hivyo ndio wale. Unajua hapa unaonaje hapa?
Hapa sasa ndio umejificha siku hizi hata uonekani poa.
Ah, hapana sijajificha.
Siku hizi haufanyi poa bwana. Sasa wewe.
Ah, sikujificha. Si unajua tu.
Ah, lakini huku ni kuzuri.
Wacha kwanza nikuwekee TV, unajua hujaiona.
Sasa ai bwana, hiyo screen bwana inakaa wall mzima bwana.
Ah?
Ah, lakini huko mko sawa.
Tuko sawa, eh?
Sasa unafanya kazi gani hapa?
Mimi sinafanya tu kazi ya kusafisha hapa.
Ah, sasa vitu zimekushika siku hizi hata huwezi tuongelesha.
Ah, unajua ni kazi tu.
Peter? Mbona pavement inakaa hivi?
Madam.
Umekaa hapo na watch TV?
Hapana, hapana madam. Nilikuwa nataka nisafishe ile kwanza alafu.
Na huyu ni nani?
Madam mimi ni rafiki.
Huyu.
Disappear!
Ha? Sijakuja kubaya.
Na wewe unafanya nini hapa? Umejiona boss kwa hii nyumba?
Hapana.
Unaleta marafiki zako hapa?
Hapana madam, nini?
Mkuje kuwatch na wao TV. Unajua nyumba, unajua tunakulipa?
Hapana madam. I'm sorry madam.
Unafanya nini hapa tena? Disappear! E bwana, uletee juice nguruwe wewe.
Babes, na huyo ni nani nimeona akitoka hivyo mbio?
Si ni rafiki ya Peter?
Na mbona alikuwa na hema hivyo?
Si nimekuja nimempata wakiwa na Peter hapa kwa nyumba and then Peter hajafanya ni kazi. Hujaona venye pavement inakaa?
Joy, ukamfukuza. Unajua ni human beings. That's not fair.
He, kukua fair kwa hii maisha or else utaumia.
Joy, hao ni human beings na wana deserve love. Ona huyu, unacheka nini?
Love. Those broke silly fools. Love.
Na si ndio, si ni human beings.
Hey.
Ona huyu msichana, ajui dunia ni duara. Peter,
Yes, madam.
hebu kuja.
Yes, madam.
Beshte yangu amekosea.
Oh, usijali madam. Usijali, nikuletee nini?
Lakini pole kwa hilo. Nilete tu juice.
Oh, sawa.
Ah, thank you.
Oh, you are welcome, madam. Anything else?
Niko tu sawa.
Oh, sawa, asante.
Sawa.
Oh, if you need anything, uniambie tu.
I will.
Sawa. Wewe tulia. Just calm down.
Nitulia nini Peter? Nitulia nini?
Please, please calm down.
Yaani unajua sijaikula, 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 sijai nini sasa hivi?
Hapa niko hapa na kutafutia pesa, na kutafutia chakula, nataka watoto wetu wakule.
Sasa nini ya kuniambia? Unanitafutia pesa zenyewe sijaiona.
Ndio maana najituma niko hapa.
Hiyo chakula yako ni pia hapa nipelekee mtoto nyumbani basi. Leta hiyo chakula yako.
Sasa hii sina.
Hauna nini? Si umekuja kunitafutia chakula yenyewe iko wapi? Umekuja kutafutia.
Pole, lakini sio hivyo.
Nini?
Tafadhali ndo nakwambia tulia wewe.
Unaniambia nini? Unaniambia nitulie nini?
Ah, excuse me.
Natulia njaa.
Yes, madam.
Peter, nimesikia.
Kwani ndio ulikujia hapa kwa ajili yake? Ndio maana hata unitumii pesa za
Hapana. Huyo ndio boss wewe.
Oh, so
Pole madam, I'm sorry for that.
It's fine.
Huyo ni mke wangu.
Na mbona anagombana?
Ni
Kwani umlipi mshahara?
Si last month ulikulipa?
Ulipeleka pesa wapi Peter? Kama ulilipa.
hapa si unajua vizuri sana huwa tulikuwa tuna survive kwa madeni.
Kwani hizo pesa za watu ulikuwa unachukua kwa madeni?
Si
Unatuacha njaa, ulikuwa
lazima tu ningelipa deni kwanza madam hiyo.
sa deni.
Ah, tulia. Peter, acha nikupee pesa jioni, alafu utatumia bibi yako.
Naam. Thank you so much, madam.
You're welcome, you're welcome.
Asante sana madam.
It's fine.
Asante sana. Sana asante sana madam.
Eh, sawa, wewe endelea na kazi.
Thank you so much.
Ah, tuingie ndani. Tuingie nikupee angalau hata chakula.
Chakula. Sawa.
Karibu ndani.
Asante sana madam.
Ah, karibu. Endelea na kazi.
Sawa.
Kuja nikupee. Ah, by the way, babes. Uliniandikia ile CV nilikwambia. Sitaki nikose hiyo promotion.
So unajua vile nakwanga busy hata sina time ya kuandika hiyo CV.
Ah, babe, kwani umesahau nilipataje kazi?
Hata nimekumbuka, so hiyo ni ile yenye babaka alitoa kitu kidogo alafu then ukapewa.
Guy, babes, lazima tu niongeleshe hivyo.
Si eti nakuongelesha vibaya. As a friend nafaa kukwambia je, unafaa ujiandikie CV ndio maintain your position kwa hiyo job.
Acha tu nigombane sasa na anu yangu.
Hizo ni shida zako, mimi nihusu.
Enyewe you are the devil.
Devil?
Na si ndio, so wewe ni nini?
Oh, hapo ndo tumefikishana.
Tumefikishana aje kama huwezi niandikia CV na mimi ni best yako.
CV ni kitu ya kushinda mtu kuandika.
Acha ning'ang'ane na anu yangu. Lakini babes, I'm sorry, si uniandikie tu. Joy.
Itabidi unibembeleze juu umeniita devil.
Wah, maisha ni ngumu. Babes, I was just kidding.
Wewe ni fala.
Madam, excuse me.
Nisaidie.
Pole kwa kukusumbua, nimekupea surprise.
Ah, surprise.
Yes. Yes.
Yaani leo Pitu umeamua kuniandikia letter.
Hapana. Angalia tu uone ni nini madam.
Ah. Joy ndiye amekupatia.
Hapana, sio Joy.
Amepea mtu akuletee.
Ah, hapana madam.
Kwani na nani ndiye ameiandika?
Ni mimi ndo nimejiandikia hiyo madam.
Peter ndio umeandika hii CV.
Eh, ni mimi.
Ah, Peter, hebu pita hapa.
Yes. Asante. Asante sana madam.
Na ulijuaje nahitaji CV?
Ah, nilisikia mkiongea na Joy ati ulikuwa nataka kuandikie CV. So mi pia juu umenisaidia, mi pia nikaamua tu nikusaidie kuandika hiyo CV.
Na details zangu ulitoa wapi?
Ah, ile siku ukiniambia nikupangie room yako, si unaweza kumbuka? Eh, hapo ndo I'm sorry to say this but I looked at your details ndo nikaona hapo ndo nilichukua details zako madam. Yeah.
Peter, unakaa mtu mwenye umesoma.
Yes. Yeah, actually madam, the truth is I went to school.
Aha. Really?
Text from unknown number.
Yeah,
Wait a minute.
Text from unknown number.
Yes, hello. Hello, boss. Huh? My CV. Right away. Peter, nitarudi tuongee, acha nipeleke hii CV.
yes. Oh, I wish you good luck.
Yeah, thank you.
Okay.
Narudi tuongee maybe utanieleza story yako.
Sawa sawa madam.
Sawa.
I wish you good luck.
Thank you.
Welcome.
Ah, Peter.
Madam, umerudi?
Naam. Ah, na unaenda wapi eh?
Oh, Joy amenituma.
Ajua imekutuma.
Eh, oh.
Ah, achana nayo. Ile CV yenye uliniandikia.
Eh, eh.
Ah, na nimepewa position.
Oh.
I'm not the new brand manager.
Oh.
Eh, eh.
Thank God. Haya.
Ah, na ulisema ulisoma ukafika wapi?
Oh, ah, ile story.
Mhm.
Madam, mimi nimesoma.
Umesoma?
Eh, jinsi nimekuambia mimi nimesoma, nimesoma. Niko na degree mbili.
Degree mbili.
Eh, degree mbili na lakini unajua nimekuwa nikitafuta kazi.
Eh, na hiyo si.
I've worked in so many offices.
Aha.
Nimetembea sana, wengine wananiambia I'm overqualified, wengine wananiambia I'm underqualified. But you see, nimejaribu sana kutafuta kazi, ndio maana nilijikuta hapa kwa mlango yako.
Mhm. Oh.
Eh,
Basi utaniletea karatasi zako nione kama naweza kutafutia kazi.
nitashukuru sana madam.
Haya.
Asante sana.
Sawa, wewe endea chenye Joy amekutuma.
Sawa sawa sawa, karibu.
Tuongee baadaye. Haya, asante.
Haya.
Peter!
Yes madam. Yes madam.
Ah, ukoje?
Ah, niko poa.
Na umemaliza kazi?
Eh, nimemaliza kila kitu. Labda kama unataka nikufanyie kazi yoyote.
Wala sitaki.
Oh, asante sana.
Ah, karibu kiti.
Oh, thank you.
Ah, kwanza asante. Ile CV yenye uliniandikia ilifanya nikapewa position. Thanks for that.
You are welcome, madam.
Ah, chenye nimekuitia hapa ni zile pepa zenye zako zenye ulinipea nichukulia boss wangu, na boss wangu alibambika juu, yani unafaa better job.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Si company yetu iko na extensions outside the country, so they decided to offer you a job.
Yes. Me?
Yeah.
A job?
Yeah.
Uh-huh.
Na hiyo job unafaa uende interview first Nairobi, na itakuwa Tuesday.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Then utaenda outside the country kukuwa trained. Yeah, after that training for 3 months pekee.
Yes.
After the training, alafu utajoin company yetu.
Thank you so much, madam.
You're welcome.
Thank you so much, and may God bless you.
You deserve it.
I deserve it. Thank you so much.
Ah, hiyo training ya 3 months na utakuwa tu kwa utafanya kazi company yetu.
Yes. Thank you so much, madam. Thank you, thank you.
Ah, it's okay, it's okay, it's fine.
Oh, okay. Thank you so much, madam. Thank you.
And kuna vitu zenye nilikubaia nguo na utavaa tu kwenda interview.
Mm. Thank you so much, madam.
You're welcome.
May God bless you so much.
You deserve it.
Madam, thank you so much.
Ah, simama juu.
Thank you so much, madam.
Simama juu.
Thank you. Thank you so much. May God bless you.
Thank you.
May God bless you, madam.